Basi msikilizaji wangu, na kusalimu katika salamu za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Natumai uko heri wa afya, una amani, umelauka vizuri na neema ya Bwana iko pamoja nawe. Basi asubuhi ya leo ningependa tuingie katika neno la Bwana ambalo ningependa tushiriki nawe asubuhi ya leo. Ninaendelea kuamini ya kwamba umeendelea katika kuomba na kumtafuta Mungu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ombeni bila kukoma, na kwa sababu agano la Bwana ni ya kwamba tutakapoomba yeye atatusikia. Ninaamini ya kwamba umeendelea kuomba Mungu, na yeye ni wa kweli na wa haki na ni mwaminifu. Yeye husikia maombi na kuyajibu katika wakati wake. Basi ningependa tuombe alafu tuweze kusikiza neno la Bwana asubuhi ya leo, ambao nitakueleza kuhusu mada yake katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kwanza tuombe popote ulipo, tuungane pamoja nawe katika maombi. Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru asubuhi ya leo. Asanti kwa sababu ya neno lako ambalo naenda kulileta kwa watu wako. Ninaomba ya kwamba likawe neno la kuweka mioyo nguvu, ya kufariji, ya kutia moyo na hata ya kuinua. Ninaomba ya kwamba ukanitumie kwa mapenzi yako asubuhi hii ya leo, niweze kueleza neno lako kwa ufasaha na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa msikilizaji wangu na kumwombea ya kwamba tutakuwa katika mawazo mamoja, nia moja, imani moja, na katika kuianishwa kwa ufalme wako ndani yetu pamoja, katika jina la Yesu Kristo. Asanti kwa sababu utazungumza pamoja nasi, naye Roho Mtakatifu achukue usukani, mioyo iliyo inama ikainuliwe, roho na nafsi ambazo zimeshindwa zikapewe nguvu tena za kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Na hata wale ambao hawajaokoka waweze kuhimizwa na kushawishiwa na Roho Mtakatifu kuhusu dhambi zao na makosa yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Basi msikilizaji wangu, ningependa popote ulipo ufungue nami katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura yake ya 45 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 6. Ujumbe ambao ninao siku ya leo ni mkononi mwake Mungu u salama. Mkononi mwake Mungu u salama. Yani, in his powerful hands you are safe. Mikononi mwa Mungu tuko salama, akitushika na mkono wake unaweza kupita milima, unaweza kupita mito, unaweza kupita mahali kuna shida, mahali kuna maadui, unaweza kuvuka ng'ambo ambayo imejaa gharika kubwa inagharikisha watu. Unaweza kuvuka hata kama ni bahari kuu kama Yorodani ama bahari ya Shamu. Unaweza kuvuka mahali kuna mawimbi, kuna tufani, kuna upepo mkali, kuna shida nyingi, ukiwa mikononi mwa Mungu. Na ukiwa mikononi mwa Mungu ndiyo jambo lile salama ambalo mwanadamu anaweza kuwa nalo. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 6, neno la Mungu lasema hivi: haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paluza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako. Mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya mambo ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu, mimi hapana Mungu.
Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Maneno hayo ni maneno yaliyonenwa kutoka kinywani pa Mungu akimtumia nabii Isaya katika wakati wake. Maandiko inasema ya kwamba unabii huu ambao tumeusoma ulitolewa na Mungu kupitia Isaya kuhusu mtu mmoja anaitwa Koreshi, ambaye kwa wakati huo unabii ukitolewa hakuwa amezaliwa. Unabii huu pia umetolewa kuhusu Israeli, ambapo Mungu alinena na kwamba Waisraeli baada ya kuwa watakuwa mateka katika nchi ya Babiloni wataweza kurejeshwa tena na kurudi makwao wakiongozwa na huyu ambaye ni mfalme anayekuwa mtumishi wa Mungu kwa wakati huu, ijapokuwa hata yeye mwenyewe hakujua Mungu. Mfalme huyu ni mfalme wa kiulimwengu, maana yeye alikuwa katika Babiloni, ila yeye ni Mpasia, yani kuna Waajemi, the Persia ambapo walikuwa si Waisraeli wao wenyewe. Kwa hivyo yeye Cyrus is a Persian, na yeye alikuwa mfalme hata kama alikuwa ni mfalme ambaye hakuwa anajua Mungu. Unabii huu unatolewa na ulitimia wakati ambapo Isaia alikuwa yeye hayuko hai, ameshaondoka, na hata Jeremiah pia alikuwa ameshaondoka, na wakati huo unabii huu ndio ulikuwa unatimia. Ninaposoma neno hili ninaangalia na kuona jinsi Mungu anavyoweza kuzungumza mwisho wa jambo hata kabla jambo hilo halijaweza kutukia. Maandiko inasema ya kwamba kazi ya huyu Koreshi ilikuwa ni kwamba Mungu atamshika mkono wake, na baada ya kumshika mkono wake atamuongoza ili aweze kurejesha wana wa Israeli katika mahali pao, katika nchi yao na katika ibada yao. Hata atatumika katika kuongoza na kusaidia katika ujenzi wa hekalu ya Mungu na kurejeshwa kwa mali ambayo vifaa ambavyo babu yake, yani Nebukadneza alikuwa ameshazinyakua. Na kwa hivyo ninataka leo tuone vile ambavyo Mungu anaweza kumshika mtu mkono, na akimshika mkono mtu yule anaweza kuwa salama. Mfalme huyu alishikwa mikono na Mungu kama vile Bwana Mungu anasema katika mstari wake wa kwanza, na alipomshika mkono tunaona ya kwamba mfalme huyu alipata ushindi mkubwa. Alikuwa amezingirwa na wafalme wengi, alizingirwa na Wakaldayo, yani alizingirwa na watu ambao hawakujua Mungu, waliabudu miungu mingine, waliabudu hata sanamu. Lakini yeye hata kama hakujua ni kazi ya Mungu anayoifanya, miaka mingi zaidi ya 100 ikatabiriwa kwamba Mungu atamshika mkono. Ningependa tujue leo ya kwamba ukiwa mikononi mwa Mungu utakuwa salama. Na tunaona ya kwamba mtu akiwa chini ama pamoja ameshikwa na mkono wa Mungu, mambo fulani ambayo anaweza kuyapata tunayaona katika mstari wake wa kwanza katika Isaya 45, mambo ambayo inajitokeza mtu akiwa ameshikwa mkono na Mwenyezi Mungu. Ukiwa umeshikwa mkono na Mungu, mpendwa msikilizaji wangu, ukiwa umeshikwa mkono na Mungu, Mungu anaweza kukupa ushindi mkuu. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wa kwanza Mungu akamnenea ya kwamba atamshika mkono wake wa kuume. Inamaanisha kwamba kila mahali atakakokwenda Mungu atakuwa pamoja na yeye. Hakuna jambo bora katika maisha kama kushikwa mkono na yule aliye na uweza juu yako. Na hapa sasa tunaona ni Muumba, Mungu Muumba anamshika mkono Koreshi, na anapomshika mkono, neno la Mungu lasema ya kwamba atatiisha mataifa mbele yake. Yaani atawafanya mataifa na wafalme waweze kunyenyekea chini yake na chini ya mamlaka yake. Hii ni kumaanisha kwamba mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, mtu huyo huwa chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu.
Mtu huyo ako chini ya mamlaka ya Mungu, na hata anayoitumia kuendelesha maisha yake ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu pia akamwambia ya kwamba ataregeza viuno vya wafalme. Hii ni kumaanisha kwamba ataweza kuwashinda wafalme. Mtu akiwa chini ya mkono wa Mungu na mtu akiwa ameshikwa mkono na Mungu katika maisha yake, biashara yako ikiwa imeshikwa mkono na Mungu, yani kazi yako, huduma yako, familia yako, mienendo yako, tabia yako, njia zako, Mungu akishusha mkono wake juu yako, mpendwa, unaweza kuwa na nguvu ya kwenda mbele hata mahali ambapo wewe huwezi kuona kwa macho yako. Maana Mungu anamwambia hata atafungua milango. Mtu akiwa chini ya mkono wa Mungu, milango hufunguka. Ninaposema hii, ninakumbuka Petro, Mtume Petro, ambapo aliweza kushikwa na akawekwa gerezani na mfalme Herode, wakati ule ambao alikuwa anatesa na kuliadhibu kanisa kwa sababu ya Injili. Na Petro akawa kule gerezani, na alipokuwa kule gerezani, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea. Ninaona huo ni mkono wa Bwana uliweza kuja juu ya Petro kiwango kwamba malaika wakaamuliwa waje wamsaidie Petro. Yaani mtu hata akiwa katika jela anaweza kufunguliwa mkono wa Mungu ukija juu yake. Na tunaona milango ya chuma ikivunjika. Habari hii imenenwa katika Agano la Kale, lakini Petro, matendo yaliyotendeka ya milango kufunguka ilifanyika katika Agano Jipya. Hiyo ni kumaanisha kwamba mkono wa Mungu haujapungukiwa kufanya kazi hata leo. Ningependa nikukumbushe unayenisikiza leo, unayefikiria ya kwamba labda mkono wa Mungu ni kama umepungukiwa na uwezo wa kukusaidia kwa sababu ya hali ya maisha ilivyo, ugumu, uzito, labda hata moyo wako unasikia una ugumu na shida fulani kwa sababu ya hali ilivyo. Ningependa nikukumbushe ya kwamba mkono wa Mungu haujapungukiwa. Neno la Mungu lasema katika kitabu cha Isaia ya kwamba mkono wake sio mfupi. Hata leo mkono wa Mungu unaweza kutenda makuu. Na mimi ninaona vile Koreshi alivyotumiwa na Mungu, na hapa ndipo ninasema kweli kuna matokeo mtu anayeipata anaposhikwa mkono wake na mkono wake Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, mtu yule anapata ushindi, kwa sababu tunaona Koreshi alipata ushindi aliposhikwa na mkono wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba atakapomshika mkono atatiisha mataifa mbele yake. Anaendelea kusema atairegeza viuno vya wafalme, yani atamshindania juu ya wafalme. Ukiwa umeshikwa mkono na Mungu, hata mafalme ya giza na matawala inayofanya kazi na nguvu za mapepo haina uwezo juu yako, kwa sababu umeshikwa mkono na Mungu mwenye uwezo. Halafu anamwambia nitafungua milango mbele yako. Yaani Mungu anamhakikishia ushindi wa milango iliyofungwa, hata ile ambayo mbele za macho ya mwanadamu inaonekana ni ngumu, inaonekana ni nzito. Wakati nazungumza kuhusu milango, ninakumbuka vile Yesu alivyoambia Petro na mitume wenzake, akamwambia ya kwamba ninalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na katika mwamba huu milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba milango hii ni milango mingine ambayo imeletwa na yule mwovu na imefungwa. Yule mwovu hufunga milango wakati mwingine, anaoneshana kwamba ana uwezo, lakini ukiwa umeshikwa mkono na Mungu, haleluya, kwa jina la Yesu, kwa sababu milango hiyo haitaweza kukushinda, kwa sababu Mungu ataifungua kama alivyomwambia Koreshi. Na anasema milango nitakayofungua Koreshi, hakuna atakayefunga. Ninakumbuka maneno Yesu alipomwambia Yohana wa Ufunuo kwa kanisa moja, akamwambia nimeweka mlango wazi mbele yako na hakuna mtu ataweza kufunga. Ninatangaza siku ya leo, mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako, mkono wa Bwana uwe juu ya kazi yako, mkono wa Bwana uwe juu ya familia yako, mkono wa Bwana uwe juu ya huduma yako, mkono wa Bwana uwe juu ya utumishi wako, mkono wa Bwana uwe juu ya kazi unaoifanya ya mikono yako, nayo milango ifunguliwe na isiweze kufungwa tena. Halafu Mungu akamwambia ya kwamba mahali ambapo pameparuza atawasawazisha. Yaani mahali kuna milima, mahali kuna mabonde, mahali ambapo hawezi kuona mbele, neno la Mungu likamhakikishia ya kwamba ataweza kupasawazisha.
Ninatangaza Bwana kwa mkono wake asawazishe njia zako, asawazishe mienendo yako, atengeneze kazi yako, aitengeneze huduma yako, aitengeneze familia yako, kwa sababu mahali ambapo pameparuza anaweza kufanya sawasawa. Yeye ni Mungu aletaye ushindi. Halafu kisha Mungu akamwambia, hata milima itakayokuwa mbele yako nitaisawazisha. Yaani Mungu ataondoa milima iliyo mbele yako. Milima inasimamia kazi ambayo inafanya mtu asikie ugumu ama labda uzito wa nia, wa mawazo, hata labda wake mwenyewe. Milima inasimamia ugumu fulani. Bwana anaweza kuondoa ugumu huo wakati mkono wake unakuwa juu yako. Na mkono wa Bwana uwe juu yako akupe ushindi, na mkono wa Bwana uwe juu yako akupe breakthrough. Mkono wa Bwana uwe juu yako akupe uwezo kama alivyopatia Koreshi. Maana Koreshi hakuna mfalme aliyesimama mbele yake. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amemshika mkono wake. Hakuna ufalme ulisimama mbele yake. Kwa sababu gani? Mungu alimshika mkono. Bwana akakushike mkono, msikilizaji wangu, akashike mkono familia yako, isije ikaanguka, isije ikatarakiana, isije ikaangamia, bali iwe na ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana unaleta ushindi. Maandiko yasema katika kitabu cha Zaburi 98 na mstari wake wa kwanza maneno haya: Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wake wa kuume, mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umetenda wokovu. Hiyo wokovu inamaanisha ushindi, ushindi ambao unatokana na mkono wa Bwana. Kuna ushindi mkononi mwa Mungu. Upokee ushindi huo kwa sababu anawapa ushindi wale wote wamwaminio. Halafu pia mikononi mwa Mungu kuna usalama na kuna ulinzi. Mstari wake wa 4, sehemu ya cha na da, anasema hivi: nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Hii ni hakikisho. Anamhakikishia kwamba nimekushika na mkono wangu, na hata kama hunijui nimekupa jina la sifa. Yaani chochote utakachofanya utafanikiwa. Ukiwa mikononi mwa Mungu utafanikiwa. Ni vizuri sana kujua kwamba kuna mtu amekushika na kuna Mungu aliyekushika na kuna Mungu ambaye yuko pamoja nawe. Na hili ndilo neno Yesu aliwaambia mitume wake, wafuasi wake. Akawaambia kabla kupaa mbinguni, akawaambia niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Yaani atakuwa pamoja nao hata mwisho wa dahari. Anawapa hakikisho. Ukiwa chini ya mkono wa Mungu, ukishikwa mkono wako na Mungu, mpendwa, hata wakati ambapo kuna ugumu, una uhakika ya kwamba uko salama na uko mahali pazuri penye amani. Maandiko inasema siku moja ya Petro katika Mathayo 14:31, Petro alikuwa anazama. Wakati alipotoka kwa chombo akamuuliza Yesu, nije Yesu? Yesu akamwambia njoo. Na Petro akashuka kwa chombo akaanza kupita juu ya maji. Lakini akiwa katikati ya maji akaona mawimbi, na alipoona mawimbi akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama ndani, kwa sababu aliondoa macho yake kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini maandiko inasema hivi katika sura hiyo ya Mathayo 14:31, Yesu akanyoosha mkono wake akamshika. Yesu akamshika azizame. Ninaomba siku ya leo Bwana Yesu anyooshe mkono wake juu yako, uzizame. Uzizame kwa madeni, uzizame kwa magonjwa, uzizame kwa maovu, uzizame kwa dhambi, uzizame kwa giza. Bwana Yesu anyooshe mkono wake juu yako. Yesu aliponyoosha mkono wake juu yake Petro akamshika, na Petro hakuzama. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba ijapokuwa kuna janga ambayo inaleta uoga na hali ya mshike mshike na hali ya kuogopa kwa mwanadamu, wale ambao watashikwa mikono yao na mkono wa Mungu hawatazama, bali watashinda. Ninaona mkono wa Mungu hauwezi kuachilia anayeanguka. Zaburi 37 mstari wake 23 na 24, maandiko yasema hivi: hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapokuwa Ajapojikwaa hataanguka chini, maana Bwana atamshika mkono na kumtegemeza. Mungu hunyoosha mkono na kuwashika wale wanaomtumaini. Mikononi mwa Mungu kuna usalama na kuna amani. Maandiko yasema katika Yohana 10, Injili ya Yohana 10:28 na 29 maneno haya: nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba kuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mkono wa Baba wetu ni mkuu, na Baba huyu anatupenda, hawezi kutuachilia tukijiweka mikononi mwake. Kubali kukaa chini ya mkono wa Mungu, kubali kujiweka chini ya mkono wake Mwenyezi Mungu ulio na ulinzi na ulio salama. Halafu jambo lingine ni ya kwamba mikononi mwa Mungu kuna tumaini na kuna kutiwa moyo. Mahali ambapo mstari wake wa 5 wa Isaia 45 tunasikia Mungu ananena na huyu mwanaume anaitwa Koreshi, lakini ananena katika unabii. Anasema ya kwamba mimi ni Mungu na hakuna mwingine. Hii ni neno la tumaini. Leo mfanya ajue kwamba hata kama nitakutana na miungu mingine haina uwezo kuliko na Mungu huyo ama kumshinda Mungu huyo. Maandiko yasema katika Isaia 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kutusikia. Mkono wa Bwana si mfupi ya kwamba hauwezi kunyooshwa ukuokoe. Hata leo hii mkono wa Bwana unaweza kunyooshwa na ukushikilie. Ninaposema hii, ninakumbuka siku moja nikiwa mtoto mdogo, miaka kadhaa imepita, around 1984, nilienda kutembea tukiwa na baba yangu katika maeneo ya Rift Valley Eldoret, na tulipokuwa tukipita, kuna mahali ambapo tulipita katika kivukio, kilikuwa na daraja ya mti mkubwa, na baba akaona kwamba siwezi kuvuka kwa sababu siwezi kupita mimi mwenyewe. Akanishika mkono wangu akaniinua juu. Mimi nikiwa mkononi mwa baba nilikuwa ninaangalia chini, ninaona kule ni maji, ninaona kama baba anaweza kuniachilia mimi nitaangamia. Lakini uzuri ni kwamba ukiwa mikononi mwa baba atukapendaye hauwezi kuangamia. Na tukavuka ng'ambo nyingine, mimi nikiwa salama mikononi mwa baba. Uko salama mikononi mwa baba yako, uko salama mikononi mwa Mungu. Ni Mungu akupendaye, si kama baba wa dunia hii wanaoacha watoto wao, wanawaacha waangamie. Huyu Mungu ni Mungu atupendaye. Maandiko yanasema katika Isaia 49 mstari wa 16, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Hiyo ni kumaanisha nini? Anakujua, anakufahamu. Kaa mikononi mwake, mikononi mwake ni salama na mikononi mwake mna amani. Halafu jambo lingine la mwisho ninapotamatisha ni ya kwamba mikononi mwa Mungu hakuna discrimination. Yaani hakuna ile hali ya kwamba una ubaguzi. La, yeyote ajipelekae kwa Mungu mikononi mwake, Mungu anampokea. Ninaona hapa Mungu anaona Koreshi, na Koreshi hakuwa anajua Mungu. Koreshi hata hajui kuna Mungu, hata hajui ni Mungu anamtumia. Lakini huyo ndiye alimtumia. Maana mikononi mwa Mungu hakuna ubaguzi. Ningependa ujue kwamba Mungu hawezi kukubagua, hawezi kukuacha kwa sababu ya rangi yako, hawezi kukuacha kwa sababu ya sura yako, hawezi kukuacha kwa sababu ya lugha yako ama kwa sababu ya kabila lako. Anakupenda jinsi ulivyo, anakujua vile ulivyo, na mikononi mwake ukiwa kwake uko salama. Wanadamu hubagua watu. Unapoingia kwa ofisi, anasikia lugha yako, anasikia huyu si wa kabila lake, anamwambia kaa kando. Mtu wa kabila lake anaingia, anamshughulikia, maana wanadamu ni wa kabila. Ijapokuwa hivyo ni makosa mbele za Mungu, lakini kwa Mungu, iwe unaongea ukiguguma, iwe unaongea kwa sauti ya juu ama ya chini, anakujua, na ukiwa mikononi mwake umechorwa kwa jina lako, anakufahamu kwa jina lako. Na kwa sababu hiyo ningependa niwatie moyo wasikilizaji wangu wanaonisikiza, nikiwahimiza kaeni mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Maandiko yasema hivi katika Petro wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wake wa 6. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 6, maandiko inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mikono ya Mungu, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni mikononi mwa Mungu. Cha maana sana ni kwamba mikononi mwa Mungu hawezi kubagua. Ukinyenyekea tu anakuinua. Wewe ni tajiri, unyenyekee, anakuinua. Wewe ni mlevi, unyenyekee tu, atakuinua. Na umeacha uovu wako, atakuinua. Mungu amejawa na upendo na mikononi mwake ni salama. Alimshika huyu Koreshi hata kama hakumjua, hakubagua, alimchukua hivyo alivyo, na akasema nitakupa jina la sifa wewe, hata kama hukunijua nitakushika kwa mkono wangu, nitakufunga. Na huyu Koreshi aliweza kushinda kwa sababu ya mkono wa Mungu. Ninaposema hii mkono usiobagua, ninakumbuka wakati Yesu alikuwa anafunza katika hekalu na watu wakaja kwake wakiwa na mama aliyekuwa ameshikwa katika ukahaba ama umaraya na maandiko ama uzinzi, na maandiko yasema ya kwamba wakamleta wakipenda kumpiga kwa mawe, hata walikuwa na mawe, na wakasema, Yesu, Musa alituambia mtu akipatwa kama huyu apigwe kwa mawe. Yesu akawa akiandika kwa kidole chake cha mkono chini, na Yesu akawaambia ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu. Na Yesu pia akaanza kuandika kwa mkono. Alichoandika hakuna mtu ajuae, maana maandiko haisemi. Lakini ninafikiria labda aliandika, jaribu wewe ambao hujawahi fanya dhambi, jaribu, dhubutu. Na watu wote walipoona hivyo wakaondoka, na yule mama akawa mikononi mizuri ya Yesu isiyombagua. Hata mwenye dhambi inampenda, ni dhambi tu Mungu anachukia. Na huyo mama akawa salama. Yesu akamwambia ondoka, enenda na usifanye dhambi tena. Na huyo mama siku hiyo akabadilishwa. Kwa sababu gani? Yesu habagui, mikononi mwake haina ubaguzi. Vile ulivyo, ukija kwake kwa imani atakupokea. Anakupenda kama ulivyo. Kama wewe ni mgonjwa, anakupenda vile ulivyo. Hata kama hauna mali, hauna chakula, hauna mavazi, hauna nini, hauna mbele wala nyuma, He loves you. He cannot discriminate you. Anakupenda vile ulivyo. Mafarisayo walienda kwa sababu walikuwa na mawazo ya kuangamiza yule mama, lakini Yesu hakuweza kumtenga yule mama. Ninapomalizia niseme hivi, unafaa kufanya nini? Ya kwanza, unafaa ujitenge na dhambi. Ukitaka kukaa mikononi mwa Mungu lazima ujitenge na dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Na mstari unaofuata unasema, wadi mbali dhambi zenu ndizo zinazomtenganisha na Mungu wenu. Lazima ujitenganishe na dhambi ukipenda kukaa mikononi mwa Mungu. Jambo la pili, nyenyekea, ondoa kiburi, ondoa majivuno, usijione ubinafsi, simama na neno la Mungu. Nyenyekea. Maandiko yasema katika Petro ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kuwakweza wakati wake unapofika. Kwa hivyo lazima unyenyekee. Jambo la tatu, lazima ujiweke mikononi mwake. Kubali kujiweka mikononi mwa Mungu. Mikononi mwa Mungu ni salama. Labda ninazungumza na mtu ambaye hata ameachwa na wazazi wake, ameachwa na mume wake, ameachwa na mke wake, ameachwa na watoto wake, labda haoni kama kuna tumaini. Jiweke mikononi mwa Mungu kwa kuomba, na hapo mikono na Mungu hakuna mtu anaweza kukutoa, kama vile maandiko yalituambia katika Yohana 10 ya kwamba mikononi mwa Mungu hakuna mtu anayeweza kukutoa pale. Jambo la nne, amini Mungu na umtumaini. Weka matumaini yako kwa Mungu. Mikononi mwake Mungu kuna kila kitu. Kuna uzima, kuna ushindi, kuna uhai, kuna ulinzi na kuna amani. Jiweke mikononi mwake Mungu anayeweza kukupa ushindi na anayeweza kukuongoza. Na jambo la mwisho, ukiri ya kwamba utakaa kwa Mungu. Confess that you will live for God. Kubali kuishi kwa Mungu kwa sababu Mungu ndiye mwema. Ninapomalizia ili tuweze kuomba, ningetaka niseme ya kwamba mikononi mwa Mungu ni salama. Mikononi mwa Mungu hakuna kuogopa. Mikononi mwa Mungu huokomboa watu wake. Mikononi mwa Mungu anainua mtu kutoka giza, anamuingisha nuruni. Hata anampa hata urithi, anampa hata utajiri uliofichwa. Kuna watu watashikwa mkono wa Mungu hata wakati huu wa giza, awape utajiri mwingi, watashuhudia maneno haya. Mikononi mwa Mungu milango huvunjika. Mikononi mwa Mungu kuna upenyo. Mikononi mwa Mungu kuna ushindi hata juu ya maadui. Mikononi mwa Mungu maadui huanguka na kuinama mbele za Bwana. Mikononi mwa Mungu hata ukivuka katika jangwa Kuna ushindi. Atakunywesha, atakulisha, atakulinda na atakuongoza. Mikononi mwa Mungu kuna urejesho, na mikononi mwa Mungu anaweza kuwainua wale wako chini na anawainua viwango wale pamoja na wafalme. Mkono huo uliotajwa na Mungu utakuwa na Koreshi katika Danieli 5:5 ulionekana ukiandika kwa ukuta, na huo ndio mkono uliompatia Koreshi ushindi. Mkono wa Mungu una uwezo. Mkono wa Mungu, msikilizaji wangu, una ushindi. Pokea ushindi wa Bwana utokao katika mkono wa Mungu. Pokea ukombozi wa Mungu utokao katika ukombozi mkono wake. Pokea neema itokanayo katika mkono wa Mungu. Pokea uponyaji utokao katika mkono wake Mwenyezi Mungu. Pokea kibali kitokacho katika mkono wa Mungu. Pokea ushindi utokao katika mkono wake Mwenyezi Mungu. Wewe unaye ona giza mbele yako, neno la Mungu lasema hata uwe utajiri ulio gizani utafunuliwa. Bwana afunue macho yako, akuvukishe kwa nuru yake, na uweze kuona jinsi mkono wa Mungu unavyoweza kufanya kazi. Wewe uliye chini, ujikunguta mavumbi yako. Wewe unaelia, jipanguze machozi yako. Wewe unayesononeka, inuka kwa wimbo wa ushindi, useme Bwana na mkono wake nimejitoa mikononi mwake, nitakaa pamoja na Bwana. Na wewe utaona ushindi mkuu utakavyokuja juu yako. Bwana wa uzima akubariki. Yawezekana unapita katika ushindi, shukuru Mungu. Nawezekana unapita katika hali ya ugumu, jiweke mikononi mwa Mungu iliyo salama, na utakuwa salama salimini. Ningependa tuombe. Labda uko hapo na labda moyo wako unasononeka kwa sababu ya mambo unayopitia. Hauna kazi, biashara imeenda chini. Tuamini mkono wa Mungu unaweza kufanya kazi ulioshika Koreshi mpaka Koreshi akashinda wafalme na matawala, na hakuna milango ilifungwa mbele yake. Tuamini ya kwamba milango hiyo aliyesema kwa Koreshi ataifanya kwako leo kwa njia ya imani. Na tunapoomba, wewe amini tu, kwa sababu maandiko yasema ni kuamini. Na tunaenda kwa Mungu kwa moyo kama wa mtoto, yani ile imani ndogo. Imani haijui mambo mengi, lakini najua kwamba Mungu amesema. Hiyo ndiyo imani. Na ningependa tuweke katika neno la Bwana ninapoomba pamoja nawe. Halafu nawe ungependa kuokoka pia, nawe nitakuongoza. Just believe with me and let us pray. Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Yeyote ambaye amesikiza hili neno, ninaomba Roho Mtakatifu akalifuate katika moyo wake na kulitimiza liweze kuleta matunda na mazao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa sababu ya yote ambaye anahitaji na amekubali tuunganishe imani yake na yangu pamoja katika neno, ili tuweze kuomba, kwa sababu Mungu mkononi mwako tunaamini kuna ushindi. Wewe ambaye uwepa ushindi kwa mkono wako, wewe ambaye unaleta ulinzi mkononi mwako, wewe ambaye watenda maajabu mkononi mwako, ninaomba sasa ukawatendee maajabu hao wote walio na imani kwako katika jina la Yesu. Huyo asiye na kazi umpe kazi, huyo asiye na amani umpe amani, huyo asiye na njia ukamfungulie njia, huyo amefika mwisho mpatie mwanzo mpya. Wewe unayemjua kulingana na imani yake akaipokee katika jina la Yesu, ninaomba na kuamini. Kumbuka nchi yetu ya Kenya, kumbuka mataifa ya East Africa na Afrika yote kwa jumla na ulimwengu wote, popote watu wote wanaishi, na kwamba omba Mungu katukumbuke kwa hali ambao imeendelea kuinuka. Tunakutazamia mkono wako utasimamisha mawimbi hii ya janga, utasimamisha mawimbi ya ugonjwa, kwa sababu mkononi mwako kuna mambo makubwa yanayoonekana. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Unapoendelea kuinua kanisa na kuliongoza, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Labda uko hapo na ungependa kuokoka. Ningependa nikuongoze kama uko hapo. Ningependa unapoamini ukubali ya kwamba Kristo ameingia ndani yako, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya imani tu. Bwana amekubali kila mtu aweze kumpata uzima nayo. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, niokoe, nisamehe, nifanye kiumbe kipya kuanzia sasa na kuendelea. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. God bless you. Kama umerudia ombi hilo, maandiko yasema imani huja kwa kusikia neno na neno la Mungu. God bless you. Fuata kanisa, Fuatilia mahubiri hata katika mtandao, na wakati makanisa itaweza kurejea, uweze kuungana na kanisa moja ambalo linahubiri Injili na linafanya huduma ya Kristo. Na mtu akiokoka huachana na dhambi, halafu huomba, husoma Biblia na hutafuta ushirika. Kwa hivyo mambo hayo lazima uyafanye ili wokovu wako uendelee kukamilika. Bwana wa uzima awabariki na neno litaendelea. Amen.